Kwenye line na Faiza Ally ambaye ni ex lover au ex wife wa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu. Kama unakumbuka vizuri, jana Sugu alihukumiwa kwenda jela miezi 5, right? Na baada ya hapo nilipiga story na Faiza ambaye alikuwa kwenye boti anatokea Zanzibar na kuja Dar es Salaam. Watu kuzungumza, lakini hatujapata nafasi ya kuzungumza sana. Kuna maswali ambayo ilibidi niyaeke pendi, na yeye mwenyewe pia akaahidi kwamba leo atazungumza kiundani kabisa kuhusiana na kauli zake ambazo alizungumza jana. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza jana ni kwamba Mheshimiwa Sugu aende tu jela kwa sababu kwanza akiwa huku uraiani kuna riziki fulani ambazo anakuwa anambania. So hilo swali ya kujibu kwamba ni riziki gani ambazo anabaniwa, for now tunapiga naye story kupitia Funiko Base. Mama, kwanza mrudia maneno yako yale makubwa ya jana ambayo tulizungumza.
Yani kiufupi mimi matatizo yake yalinishtua. Unajua unapopata habari of course unashtuka kwa sababu sijawahi kukaa kumwombea yani apate tatizo, lakini in the other hand kwa yani baada ya muda kidogo nikawa kawaida na sikuna sababu ya kuwa na huruma na yeye wala kuhuzunika kwa matatizo yake, kwa sababu ni mtu ambaye ananitengenezea matatizo mimi na hanijali mimi, kwa hiyo wala hamjali mwanangu. Kwa hiyo yani sioni sababu ya kusikitika wala yani sioni sababu, yani unajua ni kama vile tu unasikia mtu kapata matatizo basi kama hivyo yani. Kwa hiyo sina uchungu na yeye wala nini, ni kawaida tu.
Nakumbuka tulishazungumza, ilikuwa ni kama mwezi mmoja uliopita hivi, na nikakwambia inawezekana Sugu anashindwa kumlea mtoto wako kwa sababu wewe tayari una mwanaume mwingine na umezaa naye pia. Lakini bado pia watu wanajiuliza maswali mengi sana mtaani. Kwa nini mpaka unafikia hatua kama unamuombea mabaya? Kwani kakukosea kitu gani kikubwa sana?
Kiufupi yani hajawahi kuatendi majukumu ya mtoto katika kipindi chote toka tuachane. Wakati mwanangu ana mwaka na miezi 7 alikuwa yani tumeachana wakati huo. Wakati huo mpaka leo mtoto anasoma, lakini amewahi kujitokeza kulipa ada mara mbili tu, tena katika miaka ya tofauti, sio kwamba katika mwaka mmoja. Na mara ya mwisho alipoposti risiti kuonyesha kwamba huwa anatendi majukumu, ilikuwa tu ni kunifanya nionekane kama yale malalamiko yangu ni ya uongo. Ni kama vile tu mtu ameenda kulipa ili aposti ili aonekane na yeye anafanyaga. Yeah.
Na nakumbuka pia ilikuwa ni kama mwezi huu uliopita hivi tulipiga story ukasema kwamba Mheshimiwa Design kwa sababu kipindi kile alikuwa kama anabaniwa dhamana, ukasema kwamba matatizo ambayo yanamfesi yanakuumiza kwa sababu ni mzazi mwenzako, na ukasema kwamba amelipa ada. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni mara moja tu. Alafu pia jana umesema kwamba kuna vitu fulani akiwa uraiani anakubania. Leo pia watu wanatamani kujua ni vitu gani ambavyo anakubania Sugu.
Alilipa mara mbili tu, ndio maana na wakati mtoto ameanza darasa kwanza juzi, ndio maana nilicomplain sana, nikasema huyu mtu hivi na hivi, ndio akatoa hiyo receipt ambayo amelipa. Kwa hiyo watu wakaona kwamba ninavyosemaga ni muongo. Kwa hiyo yeye ana tactic ambazo anafanya, nadhani hata kati analipa, alikuwa analipa labda apate receipt ili siku moja aje kuipost mimi nionekane muongo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa upande wangu hana mema. Ni mtu ambaye si, yani ameshanijia upande wa kazi, amesha kunirudia kazi zangu East Africa. Hapa juzi juzi kulikuwa kuna kipindi tunafanya kinarushwa Clouds, tulikuwa tumeshoot na mtoto mpaka mwisho, lakini baadaye na alikubali, alifuatwa na producer wangu. Baadaye kipindi kimeshakuwa tayari, tuna material, anaitwa akasaini kujua kusema kwamba mtoto yani haruhusiwe kuingia, kila akiitwa anapiga tarehe, mwisho apokee simu. Kwa mpaka ile kazi mimi nikatolewa, kwa sababu anaogopa kwamba hawezi kumrusha mtoto wa mtu bila idhini ya mwenye mtoto.
Kweli.
Alafu mtu anaokufanyia hivyo akusaidii kulipa ada ya mtoto, akusaidii kulipa kodi, akusaidii kula, wala hata mapenzi, yani kusema bana nakuja kumchukua mwanangu. Na hapa juzi kati tulikutana naye kwenye harusi ya Professor J, by mistake mimi niko lunch Serena na wenyewe wanaingia, akapiga picha na Sasha. Kwa hiyo akarusha ile picha. Mpaka Mange kuna wakati alirusha akasema kwamba Sugu kila anapokuja mimi namsingizia anakuja kumuona mtoto.
Wazi.
Kumbe yani mtoto amekutana naye bahati mbaya. Kwa hiyo nikimwangalia kwenye maisha yangu namuona kama tu adui ambaye yani hana mema kwangu. Mimi sina sababu ya kusema eti yeye namhurumia, sijui kapata matatizo. Shauri zake, yani matatizo yake mimi kwa kweli naona tu akiwepo uraiani maisha yangu yanakuwa more difficult kwa namna moja au nyingine. Japo siombi akae jela hivyo, lakini yani unajua saa nyingine unaona tu whatever happen, acha tu mimi I don't care kusema kweli. Sijali kabisa, especially hafi wala afungu kifo cha maisha, is just matter of few months. Yeah.
Umezungumzia ishu ya mtoto kupiga picha na mheshimiwa ukiwa Serena Hotel kwenye harusi ya Professor J, lakini sio mara moja ambapo alishawahi kupiga picha na mtoto maeneo hayo, ikasemekana kwamba wewe ndo ambaye ukijua Sugu yuko sehemu fulani unaenda kujipendekeza, like unaenda na mtoto hivi, unajua eh? Hii kauli unaiwekaje? Ni kweli kwamba wewe ndo ambaye unaendaga au mnakutana kama by mistake kama ulivyosema?
Hapana, kwanza kwa kweli hata nilikuwa sijui, yani nilikuwa tu mimi nimeenda zangu, si unajua pale Serena ni karibu na DHL pale. Kwa hiyo huwa naenda kutuma mizigo, unajua nafanya biashara za nywele, natumaga sana hivyo.
Yeah.
Kutoka pale Saturday mwanangu aendi shule, huwa anapenda kutembea na mwanangu. Nikaenda pale lunch, nimekaa tumekula, mtoto anacheza, babake akatokea.
Okay.
Mimi kwenda hizo sehemu ni kawaida sana, nadhani sijui kama unanifuatiliaga unajua, yani naenda sana na watoto wangu sehemu kama hizo. Kwa hiyo ilikuwa tu mistake, wala nilikuwa sijui kwa sababu babake mimi si unaginai. In fact nilikuwa sijamuona miaka 3 hiyo siku ambayo nilimuona. Kwa hiyo sio kitu kwamba nilipani.
Ukafurahi kwa sababu najua lazima ulikuwa umemmisi.
Wapi sijui kum-miss yani ka matatizo nifanyia na mmisije.
Ah, jamani.
Alafu niko kwenye mahusiano mengine ambayo yani sijammisi hata siku moja.
Yaani ina maana unashindwa hata kumisi lile penzi lake mtu ambaye mlikuwa mnalala kitanda kimoja jamani.
Hakuna anaga mapenzi yule pale, gangster tu ana mapenzi wala yani yuko yuko tu, kwa sijamisi chochote. Labda kucheka ndo nammisiki saa nyingine akicheka.
Eh? Kucheka kwake. Moja kati ya comment za story ya jana ambayo niliposti kwenye YouTube channel yangu, kile ambacho tulipiga story, watu walikuwa wanasema kwamba sasa kama Mheshimiwa Sugu kama amekukosea, kwa nini usiende ustawi wa jamii ambako wanaweza wakasort mambo kama haya yeye kutochukua majukumu ya kumlea mtoto wake?
Kwa kweli si plani kumpeleka sehemu yoyote kwa sababu najitahidi, yani naomba tu nisishinde kwa sababu yani I can do this na nimeshafanya hivi. Today Sasha anaelekea miaka 6, nimefanya kuishi na mwanangu muda wote huu, na naomba Mungu yani niendelee kufanya kazi zangu vizuri, yani niwe vizuri kwenye maisha yangu. Sitaki kumshurutisha. Hata ninavyolalamikaga nataka tu dunia ijue kwamba sio wavaa suti wote ndo wana akili, wengine wanaweza tu wakawa wajinga. Kwa hiyo lakini sio kwamba nalalamika sina kitu, hapana. Yani I'm doing my best na siwezi kukata siku moja kumpeleka mahakamani, labda nishindwe, na nikishindwa pia na backup na ndugu zangu, ataishi kwa maisha ambayo tuna uwezo nayo.
Mama, tumemaliza. Asante kwa time yako eh.
Haya, asante sana.
Hatari.
Funiko Base Issues.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.